Over the weekend, mwanamama msanii wa muziki na mfanyabiashara mkubwa toka nchini Kenya, Akothee, alichukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akothee kupitia ukurasa huu alimwataki moja blogger toka nchini Kenya, mwanadada aitwaye Coleta Wanja, kwa kumzushia star huyo kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mwanamke huyo amekuwa akinitakia mabaya sana. Wewe Coleta Wanja, tumetoka kwenye HIV mpaka kansa na sasa tupo kwenye COVID-19 ambayo imesimamisha shughuli zote. Wewe bado unaogopa ARV, sisi tuko mbele ya muda na chanjo COVID na tunapambania vitu kama ventilator, maski na sanitizer. Lakini pia tujali wewe ni nani, kwani vidonge vyangu vya ARV vinakuhusu nini? Akauliza kisha akaendelea, kwani kuna kitu tunashare vile umeparara na hapo uliposimama sidhani kama sio bundles. Nimeona watu wakiishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 20 na bado wapo hai mpaka leo. Nimeshuhudia watu wakipoteza wapendo wao kutokana na virusi vya corona ndani ya siku moja. Sasa kama wewe unajua nini kuhusu maisha? Akawa ameuliza. Ikiwa nikiwa na maambukizi ya ukimwi nitajitangaza mwenyewe, mimi bado ni mdogo sana na nina mpenzi. Na huyo usubuhi amejuaje kama dawa hizo ni ARV ama zimeandikwa ama ni yeye anazitumia? Na shida ipo wapi by the way? Mwanamke anatakiwa kumsupport mwanamke mwenzake. Utakuwa mfano kwa wanawake wengine ambao wanapambana kupata umaarufu kijinga. Huu mwaka ni wako Coleta. Kama unajua kitu kinaitwa udhalilishaji utajua kwa herufi kubwa. Subiri, hizi ARV ni zangu ama ni za mfanyakazi? Akauliza tena. Hili lilikuja baada ya mwanadada Coleta Wanja kusambaza taarifa mitandaoni kuwa msanii huyo amemfukuza mfanyakazi wake wa ndani baada ya kudondosha dozi za ARV ambazo ni za Akothee kwenye kikao cha familia. Kuprove kuwa ni mzima wa afya, Akothee akaja kuweka majibu ya vipimo vya ukimwi ambavyo alivipata toka kwenye hospitali to the Karen Hospital. Kwenye picha aliweza kuishare ilionyesha kadi hii ikiwa na jina lake, ukiwa kaficha baadhi ya taarifa kama namba zake za simu, namba za usajili na hata kadi. Na kwenye majibu ikionyesha kuwa ni negative, halafu akaandika: kwa wale ambao mlikuwa interested na majibu ya vipimo vyangu, mnasemaje juu ya taarifa hizi? Sipendi ujinga wenu. Hiyo HIV nikija kuipata siku moja, ujue nimeletewa nyumbani ama vile ilivyopangwa na Mungu. Sijui, lakini kwa sasa habari ndo hii, tulia. Huwa nafanya vipimo kila mwaka na mwaka 2019 nilipolazwa mlisema natumia madawa ya kulevya, wengine mara nimeathirika, kila aina ya uchafu mlisema. Kwa mara ya kwanza naviona vidonge vya ARV kwa PhD waine, niliogopa hadi nilipokuja kuonana ni mwenyewe na kuniondoa wasiwasi. Sasa hivi ninaishi tu na kama nikipata nitawaambia au nikute nina meza tu ARV sahihi, akamalizia kwa kuuliza. Sasa alikuja kuweka posti hii ya tatu na kuandika hivi: nimekuwa nikishangazwa sana na watu maarufu ambao ni HIV positive kushindwa kujitangaza kwa umma juu ya hali zao za kiafya na hata kuendesha kampeni juu ya gonjwa hili la ukimwi. Wanachopambana zaidi ni kujilinda wao badala ya kuwasaidia watu wengine pia. Nimewahi kumuuliza rafiki yangu kwa nini asijitangaze juu ya afya yake kwa umma badala ya watu kuwa wanatishia kuvujisha siri juu ya afya yake. Jibu lake ni kuwa sisi watu ni wabaya sana, matokeo baada ya hapo ni hatari. Watu wataanza kukutenga na kukutumia wewe kama mfano. Akothee akaendelea kwa kusema hivi: nimejua ni kwa nini watu wanajificha juu ya afya zao, tena hata kwa wapenzi wao. Sishangai kumuona mwanaume akimkimbia mwanamke baada ya kuambiwa waende kufanya vipimo vya ukimwi. Utaona kakimbia, hapokei hata simu zako tena. Watu wa namna hii hufanya hivi kwa hofu ya jamii inayowazunguka. Naamini hii serikali inaweza kufanya kitu. Kitu ambacho kinanifanya niogope kudate ni kuwa kwanza inabidi twende hospitali kwa ajili ya vipimo. Hiki ni kitu ambacho wanaume wengi huwa wanakiogopa sana. Huyu ni mwanadada Akothee ambaye over the weekend aliweza kuichukua mitandao ya kijamii. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.